Ukiwa unamuona master mwenyewe ambaye baadaye alikuja kubadilika akawa mhalifu. Jamaa kakomaa mpaka vidole vya mbele kakomaa. Wapenzi watazamaji, sisi ni watengeneza movie, tunapatikana Kibamba Chap. Jamaa yuko Kamigado anakuambia ninakuja. Picha letu limekitiwa hapa Kibamba CCM, kwa hiyo tunakukaribisha sana uweze kulitazama. Naam, mpenzi mtazamaji, picha letu linaenda kuanza. Wapenzi watazamaji, picha letu linaanza ikiwa ni asubuhi kabisa na mapema, kukiwa kumekucha kwa kuanza kuchakarika kwa binadamu kama kawaida. Tukianzia huko maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Kibamba CCM, tunaona hivi kumekucha. Kila kukicha, unajua binadamu tunakuwa na pilika pilika. Tunamwona bwana huyo anaenda kwa rafiki yake ili waweze kujenga jambo la kuweka maisha sawa. Kama nilivyokusimulia mwanzo kwamba kuna jamaa anajiita master. Hebu sikiliza.
Oa vipi? Ah, fresh mwanangu upo? Aisee na shida na wewe babu. Niambie. Fresh na bwana mzee. Ah, fresh umepotea ndugu yangu.
Basi mimi nipo. Shemeji wapo wazima wote.
Watoto au sio? Ndugu yangu. Aisee kuna habari nilizipata tangu nilipokuwa safarini kule.
Okay, sawa.
Sasa kuna jamaa anasumbua. Anasumbua kiukweli.
Yupo.
Upo hapa mjini hujapata taarifa zake?
Sema mimi nimemsikia sana hapa. Yaani hapa mjini ameshaharibu, mkuja anafanya mambo yake hapa, kuna vitu anavifanya, anakimbilia msitu wenyewe. Msitu wenyewe uko hapo juu hapo chini hapo bonde la kati hapo.
Ah, pale kwa ule bibi mmoja hivi nani
Hapo kuna gorofa moja iko hapo chini hapo. Kama ushapata mazingira hayo.
Sasa jamaa mwenyewe mwanangu ni yule ambaye aliyetufundisha mazoezi yote yani. Sasa anatumia zile staili zake kuleta uhalifu hapa kijijini, hapa mjini. Kwa hiyo sasa alikuwa kijijini kule, sasa kule kijijini kafanya uhalifu wa kutosha, wanakijiji wamemchoka kule. Unaona? Imefikia stage yani wazee wa kule wameshaanza kwenda kwenye serikali za mtaa kutoa taarifa, huyu jamaa ameamua kuhamia sasa hapa mjini. Sasa kuna vikundi anavitengeneza hapa mjini, unaona? Akishafanya uhalifu wake anaenda kujificha msituni. Yaani yule jamaa tuseme alikuwa kama vile ni mwanajeshi. Sasa baada ya kutumia jeshi lake kuweza kuleta naniliu amani katika nchi, sasa anatumia ule uzoefu wa jeshi kuleta maafa. Unaona, kwa sasa anatakiwa tumtafute. Unaona, na kumtafuta kwake sasa mimi hapa sina muda mrefu sana tangia nije. Unaona, lakini sasa fanye mpango ili tuweze kumdhibiti.
Sasa inakuwa.
Maana
Njoo tukae kwanza. Maana
Naam, kama kawaida vijana hawakati tamaa, wanaamua kujichimbia porini kwenda kuanza kumtafuta huyu jamaa aliyogeuka kuwa simba. Inasemekana huyu jamaa akiingia mtaani anaua hata watoto wadogo kwa kutumia staili zake, sijui makishado, si kung fu, sijui nini. Kwa kweli inatisha. Hivyo wapenzi watazamaji, tufuatilie hicho kisa mwanzo mwisho, tutaweza kujua. Umaster unafaa ndio, lakini master huwa ni miongoni mwa watu wa jamii ambao wanajiheshimu sana.
Kwa majambazi wengi wanakuja sehemu kama hizi.
Sasa vijana ndivyo wanaanza kwenda porini kwenda kumtafuta.
Sidhani kama angekuwa hapa hapa tungeshamuona hapa.
Hebu tucheki.
Mazingira yenyewe ndo kama hivi.
Msitu unaona ulivyo mkubwa, hawezi kukaa sehemu moja, afu na yule ni jambazi mzoefu. Yule ni mzoefu.
Wewe
Kijiji washakuta maiti maeneo haya ya maji haya.
ukiangalia kabisa unaweza kumuona maeneo haya hapo, unaweza kumuona
Tumekuja kutafuta, hatuwezi kubishana. Mimi sijakwambia kama nimemuona.
Wanakuja kukaa sehemu kama hizi. Hapa sidhani kama yupo mtu. Angekuwa hapa hapa tungeshamuona hapa. Mazingira yenyewe ndo kama hivi.
Msitu unaona ulivyo mkubwa, hawezi kukaa sehemu moja, afu na yule ni jambazi mzoefu. Yule ni mzoefu, hawezi kukaa.
Wewe
Kafanya uhalifu wa kutosha, wanakijiji wamemchoka kule. Unaona?
Cha msingi hapa tumtafute, tujue tunampataje, sio tuanze kubishana.
Ukiangalia hapa kuna mtu anaweza kukaa hapa.
Aisee,
Wewe ukimwangalia yuko hapa, ukimwangalia yuko hapa.
bora sikia.
Ukimwangalia yuko hapa.
Maskari wote kama nyinyi.
Okay, poa.
Mtakuja kuja.
Eh?
Ndio vijana.
Nataka nini?
Mmekuja kupata nini kwenye pori langu?
Eh? Wewe ndio msumbufu eh?
Jana.
Wewe ndio askari mpenda jambazi mzoefu eh? Ulikuwa unatafuta kitambo kirefu sana wewe, umeshafanya mambo makubwa sana kijijini. Ndio wewe?
Vijana.
Cheki bwana. Sisi tumekuja hapa tumetumwa kukamata na kukuua, yani kuhakikisha tumeondoka na kichwa chako hicho.
Vijana nimeua wengi.
Poa.
Sasa leo nimelamba mchana.
Na wewe utaulamba vile vile.
Tulia. Leta mwenzako ndio nikuonyeshe.
Safi sana.